Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tumekutana na kijana Hamisi. Mara nyingi anakuwa na mastaa na macelebrity wengi, anakuwa na hang nao na nini.
Bwana, nice to meet you bwana.
Wewe unamjua huyu? Huyu mtoto kalale.
Too much money.
Ah, hana lolote huyu. Wewe ulale kesho shule. Kalale.
Hamisi vijora. Anauza vijora pia.
Mabaibui.
Sema vijora.
Leo tumejaribu kupiga naye story tujue nini anafanya na maisha yake yakoje kwa ujumla na kila kitu. Hamisi, mambo ni aje?
Hapo hapo swali.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Okay, mara nyingi tumekuwa tukiona uko na mastaa na nini na nini na nini. Connection yako ikoje?
Ami kwenye shughuli yangu na huyu mfanya biashara. Mara nyingi nauzaga vijora, nauza vitenge na vijora. Ndio biashara yangu kubwa hiyo.
Okay, una duka la vijora kabisa wewe?
Frame duka sijajaliwa, lakini mzigo ninakuwaga nao mimi mwenyewe kwangu. Kwa mtu kihitaji ama nawapelekea wateja wangu wa kila siku nawafahamu, nauza ndio.
Kwa hiyo kumbe wewe kuwa karibu na mastaa kuna biashara unafanya, unatumia advantage.
Yeah.
Okay. Lakini unaona ni unawauzia sana wadada, alafu mara nyingi uko nao karibu sana.
Kwa sababu vijora mwanaume anavaa. Mwanaume havai vijora.
Mimi sinaweza kumnunulia mke wangu mimi.
Pia na wanaume wananunuliaga wame zao. Sisi wanaume wananunuliaga wame zao.
Unazungumziaje sasa biashara yako kwa ujumla, kwa sababu wengine kama wewe labda wangechukulia kuliko kufanya biashara ungeamua labda kuombaomba hela na nini. Wewe kwa nini umeamua kupambana yani?
Unajua mtu kishajiamini na ukiona umeumbwa kwamba nimezaliwa sina miguu ndio chanzo cha kupita barabarani kuombaomba. Hapana. Unaweza kuweka pale barabarani ukachukua ndoo na sinia ukaweka pale, ukaweka machungwa yako ukawa unauza na watu wakawa wananunua. Umeelewa? Kwa hiyo sijichukulii kwamba mimi sina miguu kwamba niende barabarani kuomba, sina macho niende barabarani kuomba. Hapana, watu wengi wanavikosea hivi vitu. Umeelewa? Mimi mwenyewe kama mimi najiamini, umeelewa? Ndio maana natumia fursa yangu kufanya biashara. Umeelewa? Najua kwa nyumba hivi Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Umeelewa? Na mimi mwenyewe najipenda kwa umri wangu. Na hata siku moja sijakufuru kwamba Mwenyezi Mungu kwa nini kanyumba hivi?
Unaonekana.
Ninapenda. Umeelewa? Ndio chance yangu Mwenyezi Mungu aliamua kunipa.
Lakini mzee baba unakuwa na toto zikali,
Unajua ukiongea na watu vizuri, ukiwa unacheka na watu vizuri, watu wanakupenda, afu ukiwa mcheshi. Nikiwa na kauli mbaya sitopendwa na mtu yoyote. Yeah.
ni saa gani ambayo ni rafiki yako sana?
Mastaa wengi marafiki zangu, wengi marafiki zangu. Ndio kama nimekuja kumuona, nimekuja kumsupport Tunda, naye ni rafiki yangu. Na akafanya kitu kikubwa sana. Akili sana kubwa akaifanya hapa.